Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wal aqibatu lil muttaqin wala udwana illa ala dhalimin. Wa nashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu wa nashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Allahumma salli ala Muhammadin wa alihi kama sallaita ala Ibrahim wa alihi wa barik ala Muhammadin wa alihi kama barakta ala Ibrahim wa alihi innaka Hamidum Majid. Amma ba'da, assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Darsa ni kitabu cha Bulughul Marami na mwandishi Al-Hafidh Ibn Hajar Al-Asqalani rahimahullahu ta'ala. Tuko katika milango ya mwisho tena, babu targhibi fi makarimil akhlaqi, mlango wa kuhamasisha katika tabia njema. Tunaanza leo hadithi ya 11 na ninaisoma kama ifuatavyo. Wa an Abi Hurairata radhiyallahu anhu qala qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallama ma naqasat sadaqatun min malin wama zada Allahu 'abdan bi'afwin illa 'izza wama tawadha'a ahadun lillahi illa rafa'ahu. Akhrajahu Muslim. Hadithi hizi muhimu kweli kweli tena kwa sababu zinajenga tabia njema. Na changamoto kubwa sana tulionayo Waislamu leo ni katika hili jambo la tabia njema. Tumesema sana tunapofundisha kitabu cha Suwaru min Hayati Sahaba kwamba maisha ya masahaba yanatuchallenge, yanatupa changamoto sisi Waislamu wa zama hizi kuishi Kiislamu kama walivyoishi wao angalau kwa 25%. Tunashindwa. Ni Waislamu majina tu. Na kinachosikitisha zaidi ni kwamba hata sisi tunaoitwa wana wa vyuoni katika suala la tabia njema tunakuwa na matatizo. Manake angalau ingekuwa ni Waislamu wa kawaida tu ikawa mwanachuoni na wakemea, lakini ukimkuta mwanachuoni alafu na yeye ndo mzigo mzigo, gunia la misumari chafu zito linachoma, habebeki tena, linakuwa tatizo kubwa sana. Lakini angalau wanazuoni wangeonesha mfano mkubwa alafu wengine wakafata. Hii ni changamoto. Wala sisemi kuwa mimi nina tabia njema kuliko wote, la hasha, lakini nasema ni changamoto kwetu sote. Lazima tujitizame vizuri katika ujenzi wa tabia njema. Uislamu uko zaidi kwenye tabia kuliko kwenye maneno tu ya kuropoka ropoka. Wa an Abi Hurairata, na kutoka Abi Huraira radhiallahu anhu qala, kasema qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, amesema mjumbe wa Mwenyezi Mungu rehma na amani zimshukie, ma naqasat sadaqatun min malin, haijapunguza sadaka katika mali. Mtu katika mali yake kutoa sadaka, sadaka haijapunguza kitu katika mali. Isifike mahala mtu akawa mgumu wa kutoa sadaka ati kwa sababu anaona sadaka zitampunguzia mali yake. Ma naqasat sadaqatun min mali, sadaka haijapunguza kitu katika nini? Katika mali. Wama zada Allahu abdan biafwin, na hajamuongezea Mwenyezi Mungu mja kwa msamaha, illa izzan, isipokuwa utukufu. Yani kama mtu mja mwema akafanywa jambo alafu akasamehe, hadhaliliki kama tunavyofikiri sisi kwamba ati kumsamehe aliyekukosea maanake labda umedhalilika, umeonekana huna nguvu. Hapana, unapata utukufu kwa kusamehe waliokukosea. Ndio maana anasema wama zada Allahu abdan, na hajamzidishia Mwenyezi Mungu mja biafwin, kwa msamaha atakaofanya, illa izzan, isipokuwa utukufu tu. Akisamehe basi yeye anatukuka, wala asionekane bwege kwa sababu ati kasamehe. Hapana, anajenga utukufu zaidi mtu kwa kusamehe. Yaani hapa Mtume sallallahu alayhi wasallam anatuhamasisha tusiwe na moyo wa visasi, tuwe na moyo wa kusamehe, na katika kusamehe Mungu anakupa utukufu zaidi kuliko kulipiza kisasi. Sasa yako maeneo tu ni lazima mtu atiwe adabu asije akazoea yale yanajulikana, lakini kama ipo nafasi ya kumsamehe mtu ni bora mtu akasamehewa, ili huyu anayesamehe apate utukufu kwa Mwenyezi Mungu. Wama tawadhaa ahadun, wala hajajishusha mtu yoyote akajibwaga chini akajiangusha kuliko ile daraja ambayo yeye anastahili kupewa, illa isipokuwa rafa'ahu, illa lillahi, kwa ajili ya Mwenyezi Mungu, illa rafa'ahu, isipokuwa Mungu atamnyanyua mtu huyo. Hii inatufundisha kwamba watu wasipende sana kujikweza. Yaani wewe ukajiona una daraja ya juu, basi tena umetiwa kwenye lifti na wewe sasa unapanda na lifti na kupandisha, na wewe unapanda na lifti na kupandisha, mwisho utafika mbinguni. Ndugu yangu, nilikwenda kwa mtu mmoja mimi kutaka kusoma kwake, na simtaji jina kwa sababu ameshakufa, wala sitaji eneo kwa sababu anajulikana. Nikakuta pametengenezwa mto, alafu mkono kauweka hivi, alafu anazungumza na watu. Wewe ukifika ubusu ule mkono, unaunyanyua na ubusu, alafu unaurudisha pale kama winchi la bandarini la kunyanyua makontena. Unanyanyua mkono unabusu unarudisha. Nilipoiona tu ile mandhari nikasema mimi siwezi kusoma kwa huyu, kwa sababu huyu anajitukuza kupita kiasi na anadhalilisha wanafunzi kupita kiasi.
Nilishindwa nikarudi. Wakaniuliza mbona unarudi? Nikasema kwa ishara ile mimi siwezi kusoma kwake, kwa sababu mimi sipendi kutukuzwa, lakini na mimi siwezi kumtukuza sana binadamu. Nakupeni siri yangu, mimi kumtukuza sana binadamu siwezi. Labda angekuwepo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, hapo kidogo ungejikaza, kwa sababu ile mtukufu wa daraja akapewa na mwenyewe Mwenyezi Mungu. Lakini kwa hawa waliobaki, nitampa heshima zake zote, lakini sikumtukuza kwa kiwango kikubwa sana kama hicho, hapana. Na mimi mwenyewe vile vile ukinitukuza sana tutagombana. Hata kama mimi ni mwalimu wako na kufundisha nini, lakini kisha kuona una yale mambo ya kuninyanyua sana, nitakuepuka kwanza. Nitakuonesha kwa hayo siyataki. Ukizidi nitakukataza bwana, mimi sitaki kutukuzwa kwa kiwango hicho. Ndio hulka zangu mimi. Na ndivyo nilivyoifahamu dini na ndivyo ninavyoifuata. Silazimishi mtu afuate haya yangu mie, lakini anifahamu kuwa mimi ni mtu wa aina gani. Ni vizuri kumfahamu na mwalimu wako vile vile kuwa ni mtu wa aina gani. Basi wama tawadha, anajajishusha ahadun yoyote lillahi, kwa ajili ya Mwenyezi Mungu, illa rafa'ahu, isipokuwa Mwenyezi Mungu mtu huyo atamnyanyua. Kinyume na vile mnavyodhani kwa yeye kajishusha basi ataanguka, atapanda. Na kinyume chake atakayejinyanyua ndio atakayeanguka. Parefu hapa nimepasema kwa hisia, kwa makusudi mfahamu kuwa from the bottom of my heart I say this, kutoka kwenye sakafu ya moyo wangu nazungumza haya. Ukijishusha Mungu atakunyanyua, ukijinyanyua Mungu atakuangusha. Na tunawaambia watu wengine kwa mafumbo, wengine wafahamu, wengine tunawaambia waziwazi. Watoto wadogo kwako wawe sawa, wazee wawe sawa, vijana wawe sawa, wanyonge, wakubwa, wenye nacho. Sio kwamba unakaa na wanyonge unawachukia wenye nacho. Kwani wanakosa gani wale kupewa Mwenyezi Mungu akawapa riziki nono? Usiwachukie. Lakini isiwe wewe ni shekhe umo ndani ya mkoba wa tajiri, kazi yako kutetea tajiri tu, na kila anapokwenda tajiri upo, na kila lako lazima tajiri. Umetoka kwenye mkoba wa tajiri. Sasa huyu shekhe wa aina hii ana mashaka. Au shekhe wa kiongozi, uko ndani ya madaraka, akipata uko naye, akikosa unamfanyia visomo na makafara ya nazi mpaka apate. Wewe ni shekhe wa kiongozi, nalo tatizo. Au shekhe wa mambo ya kupinga tu, au shekhe wa mambo ya kuunga mkono tu. Yaani mtu wako atakifanya kosa akijua sasa, lakini unajua hilo nalo lina nafasi yake katika sheria, linakubalika kidogo, unatafuta namna ya kulitetea. Na akikosoa tena, hata kama akakosea, unasema yeye ndo mtetezi wetu, mkombozi wetu, sawa sawa, akasema, na ziko aya zinamuunga mkono. Aya umetoka kwenye mikoba ya wanasiasa. Hayo ni mashaka. Na ndio maana ukishika msimamo wa sawa sawa unapata tabu. Mara unaambiwa haeleweki yule, ndio maana hapewi madaraka yule, haeleweki msimamo wake. Potelea mbali, madaraka kitu gani? Bora kusimama kwenye ukweli. Tumefahamiana? Bora kusimama kwenye nini? Kwenye ukweli. Dini haitaki kuzuga, dini haitaki kubabaisha. Ukisimama kwenye dini usizuge, usibabaishe, sema lile unalolielewa kwa mujibu wa elimu yako. Chochote utakachokipata ndio riziki yako aliyokupangia Mwenyezi Mungu. Wama tawadha ahadun lillahi, na hajajiangusha kajiweka chini yoyote kwa ajili ya Mwenyezi Mungu, illa rafa'ahu, isipokuwa Mwenyezi Mungu atamnyanyua kwa njia anazozijua yeye Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu atujalie katika hao. Hadithi ya 12, wa an Abdullah bin Salam radhiyallahu anhu qala qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam ya ayuha nnasu afshu salam wa sallu wasilu al-arham wa at'imu at-ta'am wa sallu bil-layli wan nasu niyam tadkhulu jannata rabbikum bisalam. Akhrajahu Tirmidhi wa sahaha. Kutoka kwa Abdullah bin Salam, naye ni miongoni mwa masahaba huyu, anajulikana na tumewahi kugusa historia yake au bado katika sura min hadi sahaba bado hatujafika eh? Radhiallahu anhu, Mungu amwiradhi. Qala, kasema qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, amesema mjumbe wa Mwenyezi Mungu rehma na amani zimshukie, ya ayuhan nasu, enyi watu. Na Qur'ani na Mtume sallallahu alaihi wasallam wanao utaratibu wa kuwazungumza na watu, alafu ikasema ya ayuhan nasu. Qur'ani inasema ya ayuhan nasu, ya ayyuhalladhina amanu, na hata ya ayyuhalladhina kafaru ipo. Sasa ikisema ya ayuhan nasu, mara nyingi maana yake anazungumza na wote, watu wote. Na Mtume sallam maneno haya aliyasema Kwenye membari ya msikiti wake. Na wako wanaosema kwamba aliyasema haya mara tu alipofika Madina, akatengenezewa magogo ya mitende akasimama akayasema, lakini kayazungumza mahala penye watu wengi, na inawezekana katika matukio mawili yote kwenye membari yake na hapo alipofika Madina akayasema, yanaweza kuwa ameyarudia pia kuyasema. Lakini anasema ya ayuha nasu, enyi watu, afshu salama, enezeni salamu. Afshu kasema enezeni. Fasha manake kitu kimeenea, ile salamu ienee, iwe ni maneno ya Waislamu yanayotokea mara nyingi kwenye vinywa vyao katika maisha yao. Assalamu alaikum, assalamu alaikum, assalamu alaikum, wa alaikumus salam, wa alaikumus salam, na kwa ukamilifu assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh, wa alaikumus salam wa rahmatullahi wa barakatuh, zitokee kwa wingi kadiri inavyowezekana kila siku baina ya Waislamu. Afshu, zienezeni, isiwe salamu ni ya kutafuta. Unakwenda katika baadhi ya miji kwenye nchi zetu hizi, salamu ni ya kutafuta. Yaani mtu akitoa salamu anaonekana kama Mswahili Mswahili hivi, mbabaishaji mbabaishaji, mjanja mjanja. Lakini kwa upande wetu Zanzibar, alhamdulillah, salamu imeenea sana. Lakini tunakumbushana. Na sehemu nyingi wanazokuwa Waislamu wengi salamu imeenea. Lakini Mtume anasema afshu salam, enezeni sana salamu, zitolewe kwa wingi sana salamu, wala usione tabu, ulimtolea asubuhi, jioni ukamtolea tena, mchana ukamtolea tena, umekwenda hivi mmeachana kidogo ukazunguka mkatoleana tena, ni jambo la kawaida tu. Lakini inasikitisha sana, tuna vijana wetu siku hizi wao mambo ye poa, minya, kandamiza na hivi mitikasi na nini kweli kweli salamu wanatengeneza maneno. Na hasa hii ni tabia ya Wamarekani. Hata Waingereza wakati mwingine hulalamika kuwa Wamarekani wanabuni salamu salamu hivi za kusalimiana na shamra shamra ambazo hata katika lugha mwanzoni hazikuwemo. Sasa na sisi tumechukua kama zile tabia za Kimarekani, mambo poa, minya, kandamiza. Na wakati mwingine wanasiasa nao huyatumia kwenye majukwaa maneno hayo kwa kuyakuza zaidi, wana miziki wanafanya hivyo. Lakini kwenye Uislamu tunaambiwa afshu salam, fanyeni kazi kubwa sana ya kueneza salamu. Wasilul arham, na waungeni jamaa zenu hasa wa upande wa mama. Wasilu, wasaidieni, unganeni nao, watembeleeni, kuweni pamoja. Wasilu, na unganeni alarham, na ndugu wenu, ndugu zenu wa matumbo, hasa wa upande wa mama, kwa sababu ilikuwepo tabia kwa Waarabu zamani kwamba mtu ukihusiana naye kwa upande wa baba yako ndo ndugu yako wa kweli, uliohusiana naye kwa upande wa mama yako kama ndugu wa pembeni hivi. Haikutiliwa sana nguvu. Hao watu wa mjomba, watoto wa mjomba, yani inakuwa kama vile haina nguvu. Sasa lilikuwa tatizo hili kwamba jamaa wa upande ndo ile wattaqullaha alladhi tasaluna bihi wal arhama inna Allaha kana alaikum raqiba, katika suratu Nisa. Na fanyeni wema kwa jamaa zenu wa matumbo, watu wa upande wa umamani, watoto mama mdogo, wa mama mkubwa, wa mjomba, babu mzaa mama, bibi mzaa mama, kule umamani kule. Na inatudanganya sana hii ya kwamba ukiulizwa jina lako nani, unajibu unataja lako na la baba yako na la babu yako, lakini la mama halimo wala la babu mzaa mama halimo, kama vile unaona ule si ukoo wako. Yuko mtu mmoja nimekutana naye sehemu moja inaitwa Bariadi, Shinyanga. Yeye akiulizwa jina lake anataja jina lake, halafu la mamake, halafu la babake. Yaani anataja lake yeye, halafu la mamake, halafu ndio la baba. Kama mimi jina la mamangu ni Zuhra, kwa hivyo nijite Salum Zuhra MSABBAH. Unaona, anasema mie alafu mama alafu baba, anawaweka pamoja. Sasa unajiuliza huyu hapa ni baba yake ni nani? Yeye anasema kwa sababu nyewe mmewapuuza mama zenu, mimi namuweka. Huo ni utaratibu wake na ni akili yake. Alijaribu kutushawishi sana kwenye vikao katika semina na nini kwamba kwa nini anafanya vile na hivi, lakini hatukuvutiwa sana. Wengi wetu hatukuvutiwa sana. Lakini lipo tatizo la watu upande wa mama zao kutokujali na kutokuzingatia. Labda iwe mtoto yule kazaliwa nje ya ndoa, au baba alimtelekeza, au baba alikufa mapema, yule mtoto akalelewa zaidi umamani, ndio kidogo unaona nguvu zinakwenda mama. Lakini mara nyingi tunavutia upande wa baba. Kwa Mtume salama anahamasisha asema wasilul arhama, na unganeni na jamaa zenu upande wa mama zenu, jamaa wa matumbo, msiwaache, msielemee upande mmoja. Wa at'imu ta'ama, na lisheni chakula. Lisheni chakula. Lilikuwepo tatizo pia katika mji wa Madina wakati ule, na tabia za baadhi ya Waarabu kwamba mtu akiwa nacho anakula yeye tu, mwingine hana, hajui kumsaidia, kumpelekea kitu chochote kile akala.
Kwa hivyo akaliweka hili nalo ni msisitizo katika mambo ya chakula, food supply, usambazaji wa chakula. Lakini Uislamu kwa ujumla unaliangalia jambo la kusambaza chakula kwamba pahala palipolimwa chakula kingi, basi wajitahidi japo kuwauzia wale ambao kule kwao hakuna mazao mengi. Lazima ipatikane hiyo. Kumlisha sio maana yake umpikie chakula ale tu, hata kumwezesha mwenyewe akapika mwenyewe akala, nalo ni jambo muhimu. Kwa hiyo msibanie sana chakula. Na ikumbukwe pia kwa mujibu wa historia, zama zile ilikuwa matumizi ya pesa ni madogo. Mara nyingi kulikuwa kuna ule mfumo wa kubadilishana bidhaa. Mfugaji anakwenda na mbuzi ili apewe yeye ngano, mkulima anakwenda na ngano ili apewe mbuzi au maziwa au nyama au hivi. Pesa zilikuwa hazitumiki sana, na tumelisema hili tulipokuwa tukizungumzia mambo ya zakatul fitri kwamba pesa zilikuwa hazina matumizi makubwa sana katika zama zile. Na kwa sababu gani? Sababu ziko nyingi. Moja, hakukuwa na benki. Sasa unafikiri mahala hapana benki pesa itakuwa na matumizi makubwa vipi? Yaani kwa mfano mtu kakusanya pesa nyingi anakwenda kuzipeleka wapi? Si lazima akaziweke benki? Ataweka magunia noti nyumbani kwake? Si anahatarisha maisha yake? Kwa hiyo sasa kama hakuna benki mahala, matumizi ya pesa yawe makubwa, sababu benki haipo. Lakini la pili, hakuna viwanda vya kutengeneza hizo sarafu na kuchapisha. Kila mtu alikuwa akishapata uwezo anaweza kukaa akazitengeneza zake. Kwa hivyo uhakika wa kwamba pesa hii ndio pesa inofaa isofaa zilikuwa kwa feki nyingi sana. Kwa hivyo ilikuwa suala la pesa sio jambo lililokuwa linatiliwa kipaumbele kuliko suala la bidhaa. Ndio maana akasema at'imu ta'am, kila mtu anang'ang'ania chakula chake, lisheni chakula. Wasallu billaili, na salini usiku, wannasu niyam, na hali ya kuwa watu wamelala. Sala ya usiku. Na sisi ndio tulivyo. Mtu unakuta mwaka mzima tangu umeanza mpaka umemalizika hajawahi hata siku moja kukaa masaa mawili usiku akasali kwa ajili ya Mola wake. Lakini anaweza akakaa anasubiri mechi ya mpira ya kombe la dunia akakesha, au akakaa anatizama CD pengine mchezo tu masaa mawili. Lakini kusimama saa moja au masaa mawili kusali kwa ajili ya Mola wake hajawahi mwaka mzima. Halafu huyu anataka siku ya kiyama Mtume sallallahu alayhi wasallam akamhurumie, amuombee pale ambapo kuna makosa. Na Mtume kisha kwambia wasallu billaili wanasu niyam, salini usiku na hali ya kuwa watu wengine wamelala. Na watu wengine kama si Ramadhani hawasali usiku hata siku moja. Inasaidia kweli wakati mwingine huku Ramadhani kuwa na baadhi ya misikiti ama inasali sala za usiku au tarawih yake inavutwa vutwa kidogo, inamalizika saa 3 saa 4, wengine angalau wanapona kupata hiyo maana ya kuswali usiku. Japo kwa usiku wenyewe ni wa mwanzo mwanzo, na wengine ni wa mwisho mwisho, na wengine ndio wale wanaopona kwenye jitimai. Sasa kule kwenye jitimai kuna kuwa na sala usiku siku moja tu aghlab, au siku mbili au siku tatu. Siku moja mara nyingi, kwa sababu jitimai ni siku tatu, na tena ni ile siku ya mwisho. Tena mtu anashiriki sala ya usiku kwa sababu ana matatizo yake binafsi tu mle ndani, kiomba amen amen, na mimi langu lipenye umo umo, wanakuwa zaidi katika mambo kama hatusemi kuwa sala zao hazisihi na dua zao sizo, kwa sababu anamuomba Mwenyezi Mungu na utaratibu upo unafaa, basi inshallah. Lakini tunasema ile tabia yenyewe ya kuwa mtu hajawahi kusali usiku hata siku moja. Mimi nawapongeza sana watu wa mambo ya tablighi. Ukitoka fi sabilillah kwenye mambo ya tablighi, lazima watakuacha siku mbili tatu unalala hivi, kutoka siku tatu, siku moja, siku ya pili watakuamsha, mbona usimami kusali usiku? Wanakuhimiza kidogo. Na kama umetoka kwenye makundi ndio kabisa. Na kama mnakwenda kwenye jitimai wanahimizana kidogo juu ya jambo la sala ya usiku. Lakini sisi wengine, kama mfano watu wanakwenda kukesha kwenye maulidi ya mfungo sita, hamna cha sala za usiku mpaka mtu atake mwenyewe. Lakini watu wako tayari kukesha kwa ajili ya maulidi na ubwabwa na nini, lakini sala usiku hawapo tayari. Tunaweka madokezo haya, hatuna nia ya kupinga maulidi wala nini, msije mkatutafsiri kwa wewe anakataza ila. Mimi nataka kusema kusali usiku ni jambo muhimu sana. Hata wewe mwenyewe kuamka nyumbani kwako kwa sala usiku, si lazima udumu mwaka mzima, lakini zitokee baadhi ya siku unasali usiku. Basi wasallu billaili wan nasu niyam, nasalini usiku na watu wamelala. Yani hao wengine tadkhulu aljannata bisalam, mtaingia peponi kwa amani kabisa. Mwenyezi Mungu atujalie katika hao. Mtaingia peponi kwa amani mkiyafanya haya. Akhrajahu Tirmidhi wa sahahu, ameitoa Tirmidhi na ameisahihisha. Tamim Dari radhiyallahu anhu qala qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ad-dinu an-nasiha thalathan, ad-dinu an-nasiha, ad-dinu an-nasiha, ad-dinu an-nasiha. Qulna liman ya Rasulullah? Qala lillahi wa likitabihi wa lirasuli wa lia'immati al-muslimina wa 'ammatihim. Akhrajahu Muslim. Kigongo chengine hicho juu ya vichwa.
Anasema Tamimu Dari, Mtume swalla salam amesema ad-dinu nasiha, dini kupeana nasaha. Kaisema mara tatu, dini ni kupeana nasaha, ad-dinu nasiha, dini nasaha. Kupeana nasaha maana yake nini? Ukimwona mwenzio anafanya sivyo, ukamwambie bwana, mbona unafanya hivi na dini haitaki, ndio nasaha. Lakini kwa maneno ambayo si ya kumdhalilisha wala ya kumfedhehesha, hayaitwi nasaha maneno ya kushambulia. Maneno ambayo yatamuingia kabisa kwenye kichwa chake kwa uzuri, umeyapanga, umejitahidi. Na hili nalo Waislamu ndio linalotushinda siku hizi. Sisi tunajua kushambulia tu. Sheha tu hapa akilalamikiwa, basi kuna misikiti mingine utasikia mtu kwenye membari. Kuna baadhi ya watu wakipewa sheha wanakuwa kama miungu hapa. Sheha wetu hapa anatuletea matatizo kwenye membari ya Ijumaa. Ulimfuata kwenda kuzungumza naye ukamwambia adinu nasiha, nimekuja kukupa nasaha, au umeanza tu kumshambulia kwenye membari? Na tabia hii tumeiga kwa wanasiasa. Sasa imekuwa na sisi tunataka tuwe kama wanasiasa. Kumbe dini na muongozo wa kukosoa tofauti na miongozo ya kisiasa. Mwanasiasa anatafuta umaarufu aonekane kwa yeye mtetezi wa wanyonge. We hutafuti umaarufu, unatafuta thawabu kwa Mwenyezi Mungu kwa kufanya kazi hii ya nasaha. Ni vitu viwili tofauti. Tumefahamiana? Na ndio maana siku tunaona dini inachukua mitazamo ya maandamano. Inafika mara kama inafanya mikutano ya hadhara hivi, kwa sababu tumeanza kuwaiga wanasiasa katika njia zao. Hatusemi kwamba Waislamu au dini haitakiwi kukosoa, itakosoa hata kama serikali inakosea, ikosoa, lakini kwa njia za kidini, sio kwa njia za kisiasa. Sasa tunachukua njia za kisiasa tunazichomeka kwenye dini, inaonekana kama nayo dini. Halafu wale walioko madarakani wanasema sasa dini imeingia kwenye siasa na siasa imeingia kwenye dini, wanaanza kutumia nguvu. Mnafika mahala mnatafuta kupapatua, hamtoki, kwa sababu ninyi wenyewe mmeacha njia yenu. Kwani wewe kwa mfano mkeo akikosea kupika mchuzi, unakaa barazani kusema we bibi, nimekuwa kwa gharama kubwa, usiniunguzie viteweo mimi? Unafanya hivyo? Hufanyi hivyo, hizo itakuwa si adabu za ndoa. Adabu za ndoa mwambie mle mle ndani, tena hasa bahati nzuri chumbani kakaa kwenye kifua, analikuna love garden. Ndio naambia bibi, pamoja na yote tunafanya, lakini leo bwana umeniunguzia kiteweo, jitahidi kesho usifanye namna. Ndio mahala pake. Kila jambo lina njia zake. Sasa mnataka la ukumbini lije nje, la chumbani lije ukumbini, haiendi mambo namna hiyo. Na ndio maana siku zote tunayakosea mambo, halafu tunatafuta nani aliyeturoga sisi tukachanganyikiwa namna, tunajiroga wenyewe, tunakwanga wenyewe kwa kuziacha taratibu zilizowekwa na dini yetu. Basi dini nasiha, akasema mara tatu, dini kupeana nasaha, dini kupeana nasaha, dini kupeana nasaha. Qulna, anasema Tamimu Dari sahaba, tukasema sisi masahaba tuliokuwepo hapo, liman ya Rasulullah, kwa nani nasaha hizi ziende ewe mjumbe wa Mwenyezi Mungu? Qala, akasema lillahi, kwa ajili ya Mwenyezi Mungu, walikitabi, na kwa ajili ya kitabu chake, walirasuli, na kwa ajili ya mtume wake, waliaimatil muslimina wa ammatihim, na kwa ajili ya viongozi wa Waislamu na makundi yao yote. Hizi nasaha zifanyike kwa ajili ya Mwenyezi Mungu, kwa ajili ya mtume na kwa ajili ya viongozi wa Waislamu na makundi yao yote, nasaha hizi zifanyike. Kwa hivyo hata kama mtu ana madaraka, hata kama ni kiongozi, asikatae kupokea nasaha na kwa upande wake, maanake lipo tatizo. Wengine wakishapata ukubwa, akipewa nasaha anaona kama anakosolewa, kama anapingwa, kama anafanyiwa choyo. Akishambuliwa huku nje anazo sababu za ziada, lakini akifatwa akaenda akaambiwa, zinakuwa sababu za ziada hana. Mimi nimejaribu kwa viongozi wengi, ukimfata ukaomba kukutana naye na ukamweleza, anakuwa msikivu zaidi kuliko ukimshambulia huku nje. Ndicho nilichojifunza. Na nimejifunza hivi kwanza kutokana na kauli ya Mwenyezi Mungu alipomwambia Nabii Musa na Harun kwenda kwa Firauni, faqula lahu qawlan layyinan la'allahu yatadhakkaru au yakhsha, nendeni mkaseme naye kwa maneno laini laini. Firauni asemeshwe kwa maneno laini? Ndiyo. Sio kajiita Mungu, lakini ndiyo nyewe mkaseme kwa maneno laini. Mkifika pale usianze tu wewe Firauni kafiri, utakwenda motoni wewe, unajiita Mungu wewe. Hayo si maneno laini. Hasa sisi katika zama zetu unamwona mtu anasimama kwenye jukwaa la kidini alafu anasema CCM makafiri watakwenda motoni wote hawa. Firauni tumeambiwa, Nabii Musa akaambiwa akaseme naye kwa kauli laini. Hawa wenzetu unaoita hivi ndio kauli laini hiyo? Wapi umejifunza mambo haya? Dini gani hiyo iliyokufundisha hivyo? Au umejifunza kwa kiongozi fulani wa kisiasa kwa faida yake? Hapa ndio pana matatizo. Platform ya dini, jukwaa la kidini si jukwaa la kisiasa. Linaweza likakosoa, Linaweza likatumika, lakini kwa namna ya kidini, si kwa namna ya kisiasa. Ukitumia kwa namna ya kisiasa usha confuse mambo. Kiasi wa amatihim, na watu wao wote, raia wote nao wanaweza kupewa nasaha, si viongozi peke yao tu. Maanake mara nyingi na sisi tunadhani kuwa mawaidha ni ukishamshambulia kiongozi ndio mawaidha. Na saa hizi zinakwenda kwa viongozi na watu wakawa wa kawaida. Hata sisi mashehe tunahitaji kupewa nasaha. Sababu sisi binadamu na sisi vile vile. Sisi ni binadamu bwana, tunaweza kupewa nasaha. Mambo hapa hapa kidogo shekhe, tunakuomba hivi. Tunakasirika kidogo, msio na wasiwasi, lakini baadaye tunakaa tunajirudi. Sasa lakini nimeambiwa sana jambo hili. Japokuwa unakasirika kasirika, mbona nimeambiwa sana, wacha nilipunguze. Wanalisema sana kina al-Bahri hili jambo, basi nalipunguza. Nitaliongeza wakati fulani tukifika. Akhrajahu Muslimun. Hadithi kaitoa nani? Muslim. Wa an Abi Hurairah radhiyallahu anhu qala qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam aktharu ma yudkhilu aljannata taqwallahi wa husnul khuluqi. Akhrajahu Tirmidhi wa sahahu al-Hakim. Hadithi tena hii nzito kweli kweli. Inarudi yale yale tulikuwa tumeyasema hapo mwanzo. Kasema Abu Huraira kwamba amemsikia Mtume salama akisema hivi, aktharu ma yudkhilu aljannata, kingi kinachowaingiza watu peponi ni taqwallahi, kumcha Mungu, wa husnul khuluqi, na tabia njema. Peponi wengi watakaoingia peponi watapasi mitihani hii miwili, kumcha Mungu na tabia njema. Ukiweza kumcha Mungu na ukaweza kuwa na tabia njema, manake wewe utapasi mtihani wa kuingia peponi. Ucha Mungu na tabia njema. Kama nilivyosema, hapa ndo penye ugumu, hasa hili eneo la tabia njema, kwa sababu ucha Mungu ni vitu vimejificha sana, lakini tabia njema ni jambo liko wazi, kila mtu analiona. Ucha Mungu umejificha. Na ucha Mungu una mambo makubwa mawili. La kwanza, kutekeleza yale ambayo Mwenyezi Mungu na Mtume wamekutaka uyatekeleze, lakini la pili, kuyaacha yale ambayo Mwenyezi Mungu na Mtume wametaka uyaache. Hizo ndio sehemu kubwa za ucha Mungu, kutekeleza wajibu na kuacha kilichokatazwa. Na hapa ndo tunapofeli. Unaweza kumkuta mtu anasali sana lakini zinaa haiachi. Anasali sana lakini muongo kiama. Akisema 10, hata hilo moja ukilishika kata nusu. Au anasali sana lakini ana choyo, ana chuki na watu wengine, hasidi mkubwa kama yeye hakuna. Sasa kwenye kuyatekeleza yale ya wajibu ni jambo moja, na kuacha yaliyokatazwa ni jambo jingine kabisa. Alafu kuna watu wengine wanakuwa waajabu sana, anakuwa mtu mzuri sana, hakeri watu, hana choyo, hana nini, lakini kusali hasali. Unaambiwa bwana utasali inshallah nitajaliwa, niombee. Kidogo unapata mashaka kidogo. Unaona naye yale ya wajibu hatekelezi, lakini na yale mabaya hafanyi. Wapo watu namna hiyo, si wengi, wapo. Hakuna wengine unamkuta mstari wa mbele kwenye mambo ya ibada, mambo ya kujitokeza ya kheri, lakini na mabaya hayaachi. Ana mambo ya chini kwa chini ya ajabu kabisa. Sasa ucha Mungu wa kweli ni kwamba utekeleze yale mambo unayotaka kutekeleza na uache yale ambayo umekatazwa. Hapa ndo penye nafasi kubwa ya ucha Mungu. Halafu na tabia njema ni vile unavyoishi mpaka wenzako wakaridhika juu yale maisha unaoishi nao. Ingawa binadamu huwezi kuwaridhisha wote, lakini kwa ujumla kabisa iwe umejitahidi kuwaridhisha. Na nataka nikwambie, ukiwa na tabia njema hata watu wakorofi wanakuheshimu. Unaweza kupita mahala watu wanavuta bangi, ukakaa kitako kidogo, ustaz samani, hapa tunafanya mambo si mazuri, tafadhali na tunakujua ustaz, nenda kidogo tunapata kitu. Wanakuambia hivyo. Sasa umeshakujua kuwa wewe akhlaki zako ni nzuri na pale si mahala pa wewe ulikaa unasubiri mtu tu. Tumefahamiana? Na wengine vibaka sana kuona ustaz unakuja, bwana sasa hivi kiza usikatishe hapa, pita huku. Kuna jamaa wanataka kupiga roba, kumbe ndiye yeye anayetaka kuibia, lakini kakuonea haya pale kakwambia maneno. Wakati mwingine tabia njema zinakusaidia mpaka kwa watu wakorofi, wakati mwingine, si mara zote, lakini wakati mwingine. Kwa hiyo tabia njema ndio kitu ambacho hata wasiokuwa wa dini yako wanakuheshimu kwa tabia yako njema. Sisi tumekaa katika mitaa hasa Tanzania bara yenye mchanganyiko wa watu, unajua kwamba ukiwa na tabia njema hata mtu wa asiyekuwa wa dini yako anakuheshimu pia. Ni mtaji mkubwa sana suala la tabia njema. Kwa hivyo ucha Mungu na tabia njema. Akhrajahu Tirmidhi, hadithi kaitwa Tirmidhi, wa sahahu al-Hakim, na kaisahihisha al-Hakim. Na hapa naweka dokezo kwa wale wanaosema hadithi wanaozitaka za Bukhari na Muslim tu. Tizama kitu kizito kama hichi, halafu wanasema wao hawakitaki, watakuweka pembeni vipi? Si lazima maduka makubwa yawe na bidhaa zote zinazohitajika.
Twende. Wa anhu, na kutoka kwake tena yule yule wa mwanzo. Nani alikuwa? Abi Huraira radhiyallahu anhu qala, akasema qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, amesema mjumbe wa Mwenyezi Mungu rehma na amani zimshukie, innakum la tasauna nasa bi amwalikum walakin liyasakum minkum bastul wajhi wa husnul khuluqi. Akhrajahu Abu Ya'la wa sahahahu al-Hakim. Hadithi hii sawa. Kutoka Abu Hurairah radhiallahu anhu amesema mjumbe wa Mwenyezi Mungu rehma na amani zimshukie, innakum, hakika nyinyi, la tasauna nasa bi amwalikum, hamwezi kuwatosha watu kwa mali zenu, au hamwezi kuwaenea watu kwa mali zenu, kwamba wewe kwa mali yako ukamfikia kila mtu ukamsaidia kila mtu kwa mali ulionayo, haiwezekani. Na Mwenyezi Mungu katufundisha yeye ndio tajiri kuliko wote, lakini si kila mtu kampa riziki sawa sawa na mwingine. Na yeye angeweza watu wote kuwapa riziki sawa sawa, lakini katuonesha kuwa hakumpa kila mtu riziki sawa na mwingine. Tena nani atakayetokea kumzidi Mwenyezi Mungu kuwa watu wote awasaidie sawa sawa kwa mujibu wa mahitaji yao? Nani? Hakuna. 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 Kwa hivyo innakum, hakika nyinyi, la tasauna nasa, hamtowaenea watu biamwali, kwa mali zenu, kwamba kila mmoja ukamsaidia kwa mali yako, huwezi. Wengine watu wako wa karibu unaweza ukashindwa kuwasaidia kwa mali. Walakin, lakini linalowezekana, liyasahum minkum bastul wajhi, na uwaenee kutokana kwenu ukunjufu wa uso. Yani watu wote changamkeni nao. Kila mtu kwako unamwona ana heshima, ana utu, anastahili kusalimiwa, anastahili kuchangamkiwa. Changamka na kila mtu. Isiwe kuna watu kazi kuwachunia tu, na kuna watu salama yake, wengine hapana. Jitahidi sana kuchangamka kwa kila mtu, hata wale waovu. Kama utatokea kukasirika, ionekane umekasirika kutokana na mabaya yao, lakini si kutokana na wao kama watu. Kifika hapo umefanya kazi anayoipenda Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hili ni jambo kubwa sana na changamoto kubwa kwa wanavyuoni na viongozi wa dini. Mpaka watoto wadogo uchangamke nao. Mpaka wakati mwingine watu wanatushangaa sisi. Kuna watu wengine vichaa humu, lakini akikuwa sawa kichaa sakadata, lakini wanamchangaa vipi, salama bwana, safi safi, basi anakwenda zake. Tunatakiwa tufanye namna hiyo, tuoneshe kigezo sisi kama wanazuoni wa Kiislamu kwamba bashasha zetu, ukunjufu wa nyuso uwaenee watu, tujitahidi, ingawa binadamu hawezi kufanya hivyo akakamilika. Kuna wakati una tafrani, huna pesa, alafu mtu anakuja kutania, Sheikh sawa wewe juzi umekuona kwenye TV. Ndio umeniona kwenye TV, lakini huna ile raha wewe ya kuchangamka naye. Ujikaze tu, wakati mwingine mudi haikubali, inatokea hivyo. Lakini ikiwa umejitahidi sana kuchangamka na watu, ikikutokea hivyo wanasema leo hayuko vizuri, leo si kawaida yake, leo hayuko vizuri. Wanakusamehe watu, wanajua watu, wanapima watu, wanaona kwamba mara nyingi uko vipi. Bastul waji, ukunjufu wa uso. Na hasa kwa wanazuoni. Wanazuoni si kila wakati awe mchungu mchungu tu. Nyumbani kwake hakuna kiteweo, basi akitoka nje hata salamu za watu, salamu alaikum. Kwa sababu yeye hana kiteweo. Ajikaze. Na ndo wakati mwingine na wake tunaowaoa kama si wastahamilivu tena balaa. Lakini hilo nalo amelisema Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kama huyu naye anataka bastul wajhi kweli kweli, mvumilie. Wa husnul khuluqi, na tabia njema. Basi yawaenee kutoka kwenu ukunjufu wa nyuso na tabia njema. Muwe na tabia nzuri, si wagomvi, si washari, si ving'ang'anizi, si mafedhuli. Mnajitahidi kuwa na tabia njema. Kwa hivyo watu pale mtaani unapokaa, sehemu unazofundisha, unazofanya kazi, unazoishi, kila mtu anajua kwamba huyu kwa hulka zake si mtu mbaya. Hata anayekuchukia anakosa la kusema. Wasipate la kusema mahasidi asilani. Wameimba waimbaji, wasipate la kusema mahasidi asilani. Sasa we uwanyime la kusema kwa zile tabia zako. Lakini ukishakuwa na tabia mbaya, hata ukiwa mwanachuoni ushawafungulia ukurasa wa Facebook wapate kukushambulia wanavyotaka. Kwa hivyo na tabia njema.
Tunapeana nasaha sote, ni pamoja na mimi. Usikum wa nafsi bitaqwa Allah, na kuhusieni kama ninavyojihusia mimi mwenyewe juu ya jambo la kumcha Mwenyezi Mungu, wa husnul khuluqi, na tabia njema. Sote kila mmoja ajikumbushe na amkumbushe mwenzake, hakuna aliyekamilika eh? Haya. Hii akhrajahu Abu Ya'la, kaitoa Abu Ya'la wa sahahu al-Hakim, na al-Hakim akaisahihisha. Tena haiko kwenye masupermarket wala maduka makubwa kama tulivyosema eh? Wa anhu, na kutoka kwake tena Abu Huraira amefululiza kweli, radhiyallahu anhu qala qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, Mtume sallam kasema, almu'minu mir'atu akhihi almu'min. Akhrajahu Abu Daud bisnadin hasan. Muumini ni kioo cha ndugu yake muumini, Muislamu ni kioo cha ndugu yake Muislamu. Yani ukitaka kujijua wewe, tizama Muislamu mwenzio anakutizama vipi. Yani kama unapokwenda kwenye kioo umekisimamisha, alafu wewe ukasimama ukajitizama, utajiona wewe kwenye kioo. Basi Muislamu mwenzio sasa anapokuzungumza wewe, anapokutaja wewe, anapoelezea mambo yako, ndo kioo chako wewe sasa kujijua. Siku hizi wamebadilisha maneno mengine wanayakopa kwetu, alafu yanaingia kwenye mambo ya muziki. Sisi wasanii kioo cha jamii. Wameimba sisi wasanii kioo cha jamii eh? Wanaona pale wamesema wao. Haya si vibaya. Lakini sisi tulikuwa nayo hadithi karne 14 zilizopita. Hatujakaa tukatangaza vizuri maneno ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam mpaka yanaporwa na wasanii, yanaenezwa, yakaonekana kuwa wao wametunga nyimbo bora kuliko huyu Ibn Hajar al-Asqalani na hao walopokea hadithi. Kuna maeneo tumezembea. Ndio tena tunafika mahala mpaka tunasema kasida haramu. Hizi nashidi na kasida wanatoa watu fatwa haramu, hazifai. Mimi nazipongeza bwana nashidi nyingi kuliko ziko zinazokosea, nyingi zinafaa vizuri kwa sababu zimewapunguzia watu kufikiria muziki na zinafikisha ujumbe kwa njia nyepesi zaidi, zinasaidia. Kwa hivyo na hii ilitakiwa hii tuizungumzie hii, mtu Muislamu kioo cha Muislamu mwenzake. Yaani akitaka mtu ajione basi atizame Waislamu wenzake wanamzungumza vipi, wanamsema vipi, wanamtaja vipi, ili apate kujua kasoro zake na sifa. Wakati mwingine watamtaja kwa mambo yaliyozidisha chumvi, mengine amepunguza, mengine hivi, lakini angalau anaweza akapata kidogo picha ya kwamba mimi nakubalika vipi au nakatalika vipi. Pekee. Akhraja Abu Daud bisnadin hasan, na hadithi ikaitoa Abu Daud kwa mlolongo mzuri, tena haiko kwenye masupermarket. Tunarudi pale pale kwamba vitabu vingine ambavyo tumeviona kama vidogo vya hadithi, lakini vimeleta mambo makubwa makubwa. Wa an Ibn Umar radhiyallahu anhuma qala, na kutoka Abdullah bin Umar tunasema radhiyallahu anhuma kwa sababu yeye na babake, na najua kuwa kopi nyingine za vitabu zimesema radhiyallahu anhu, lakini haki yake kusema radhiyallahu anhuma kwa sababu yeye ni sahaba na babake ni sahaba. Qala, kasema qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallama, amesema mjumbe Mwenyezi Mungu rehma na amani zimshukie, maneno yafuatayo: almu'minu alladhi yukhalitu an-nasa wa yasbiru ala adhahum khairu min alladhi la yukhalitu an-nasa wa la yasbiru ala adhahum. Akhrajahu Ibn Majah bi isnadin hasan wa huwa inda Tirmidhi illa annahu lam yusammi as-sahabi. Haya. Anasema Mtume sallam, almu'minu, muislamu, mu'mini wa dini ya Kiislamu, alladhi ambaye yukhalitu an-nas, anachanganyika na watu katika maisha yake, wayasbiru ala adhahum, na anavumilia maudhi yao, khairun, ni bora, min alladhi la yukhalitu an-nas, kuliko yule asiyechanganyika na watu, wala yasbiru ala adhahum, wala havumilii maudhi yao. Yani wewe ukasema hao watu ni wabaya, mimi najitenga, si bora. Bora kukaa ukaishi nao hao, huenda wataongoka kwa sababu yako wewe. Labda ifike mahala uone kwamba nikikaa nao na mimi nitaharibika au nitatiwa katika mkumbo katika mambo yasiyonihusu, hapo unaweza ukaondoka. Lakini unaamini kwamba ukiwemo ndani yao unaweza kuwa kigezo kizuri cha kupigiwa mfano na wao wakabadilika, habari za kujitenga hazipo, bora uchanganyike. Na hili ndio ambalo mimi nimelipendelea sana katika maisha yangu, kuchanganyika kuliko kujiweka mbali. Ndio maana wakati mwingine yule shekhe, lakini unaweza kumkuta kakaa anacheza zumna. Yule shekhe unaweza kumkuta kakaa barazani. Yule shekhe unaweza kumkuta kavaa matracksuti. Ala, ni mnataka iwe vipi? Iwe mimi niko na vilemba tu kila wakati na majoho tu kila wakati? Mimi ni yule wa kuchanganyika na watu na navumilia vile vile maudhi ya watu wakati mwingine. Nairudia hadithi hii. Almu'minu, na watu kwenye maisha, wayasbiru ala adhahum, na anavumilia maudhi yao, khairun, ni bora, min alladhi, kuliko yule ambaye la yukhalitu nnasa, hachanganyiki na watu kwenye maisha, wala yasbiru ala adhahum, wala havumilii maudhi yao. Tumefahamiana?
Sasa shekhe kujitenga ndani ya jamii hakuna faida. Ndio maana hata kule kwenye Biblia wakati mwingine kuna methali nzuri inasema, palipo na wagonjwa ndipo apelekwapo tabibu. Pahala penye wagonjwa lazima apelekwe daktari. Sasa daktari aseme mimi nakaa mbali na wagonjwa, atawatibu vipi sasa? Naye kakaa mbali. Halafu ikasemwa na palipo na mzoga ndipo pakusanyikapo tai. Tai ni jamii ya ndege anayependa kula mizoga kama vile kunguru. Kwa hivyo ukimuona kunguru we mahala, basi ujue hapa pana mzoga au pana kitu cha uchafu uchafu anatafuta, ndio anakaa hapo. Au kama wanavyosema jamaa zangu wa Urdu, biliki nazar chichrepe. Mtazamo wa paka siku zote penye takataka. Yaani paka kila wakati masikio yake kakaa hivi, akisikia chochote akitamata, anatazama pale penye taka ili ende pale penye taka. Sasa na shetani siku zote yuko kwenye nini? Yuko kwenye mambo mabaya. Penye mabaya mabaya ndo tai yeye, ndo kunguru yeye penye mizoga. Sasa nyie mnaacha nini? Mnaacha kufanya kazi kwenye jamii, mnamwachia shetani anatamba. Mnashindwa nyie kufanya kazi ya dawa. Ndio maana wakati mwingine watu wa tablighi, hasa wale wanaotoka Pakistan na India, utaona wanapita humu mpaka vibarazani, Bana, leo baada ya salati al-maghrib iko maneno ya dini maskitini, Ye Muislamu yote sasa na alika ije pale maskitini, sikilize bayana baba, nusu saa baba, pane zidi ndogo tu, sikilize. Wewe si Muislamu cho bana, sikilize bana, na sister ombea dua bana, nani anabembeleza Wanapatikana wengine wanakwenda na akenda, ndio hivyo, samaki kwenye maji ndi kesha zama. Mwingine anachomoka leo, kesho kapatikana tena. Wanafanya hiyo kazi, hawaogopi kwenda kumwita mtu popote pale. Sisi tumewadharau, lakini nayo ile ni kazi, na Mwenyezi Mungu awalipe thawabu zao kwa kazi ile wanaoifanya. Kwa hivyo shekhe naye achanganyike na watu, ikiwa kuchanganyika nao hakutasababisha yeye kutuhumiwa. Na isiwe tena inachezwa ngoma ya beni, watu wanakata mbuno, wasema na mimi nimeambiwa nichanganyike na watu, wanaingia hapo sasa tena italeta mashaka mengine. Lazima atizame anachanganyika na watu kwa kiwango gani na katika jambo lipi. Tumefahamiana? Na huyu ni bora zaidi kuliko yule anaojitenga, sababu yule anojitenga haleti faida, huyu ana faida. La an yahdi Allahu bika rajulan wahidan khairun laka min humurin na'am. Ikiwa Mwenyezi Mungu atamuongoza mtu mmoja kwa sababu yako ni bora kuliko kutoa sadaka ya ngamia wekundu ambao ndio gharama kubwa kuliko ngamia wengine wote katika thamani ya ngamia. Tusogee mbele. Akhrajahu Ibn Majah, ameitoa Ibn Majah hadithi hii bisnadin hasanin, kwa mlolongo mzuri. Tena tunaona kwamba inapatikana katika vitabu vya aina hiyo, Tunasisitiza kwamba vitabu hivi vinaonekana kwa maduka ya vichochoroni, lakini vina hadithi ambazo ni imara sana katika kazi ya dini. Wa huwa inda Tirmidhi, na hadithi hii katika mapokezi ya Tirmidhi iko hivyo hivyo, illa annahu lam yusammi sahabia, isipokuwa Tirmidhi katika kitabu chake hakumtaja sahaba gani huyu aliyeleta hadithi hii, ambaye hapa anaonekana ni Ibn Umar. Kwenye hadithi ya Tirmidhi hakutajwa sahaba gani aliyasema maneno, lakini haidhuru kitu, kwa sababu kwenye mapokezi mengine kajulikana jina lake. Wa an Ibn Mas'ud radhiyallahu anhu qala qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, Allahumma kama ahsanta khalqi fahsin khuluqi. Rawahu Ahmad wa sahahahu Ibn Hibban. Ibn Mas'ud anasema Mtume sallam aliomba dua akasema, Allahumma, ewe Allah, kama ahsanta khalqi, kama ulivyofanya vizuri umbo langu, umeniumba vizuri, umenipa kichwa kina macho, kina pua, kina masikio, kina mdomo, umenipa kifua, umenipa mikono, umenipa miguu, umefanya vizuri umbo langu, basi fahassin khuluqi, zifanye vizuri vile vile tabia zangu. Neno tabia nzuri za kuvutia, za kupendeza, zinazokubalika. Hii ni dua ameiomba Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na wanazuoni wengi wanasema dua hii ni nzuri kuiomba unapojitizama kwenye kioo au unapojiona kwenye maji. Umefika mahala pana kisima cha maji, beseni, dimbwi, ukatizama ukaiona sura yako, ukajiona mwenyewe, basi useme Allahumma kama ahsanta khalqi, ewe Mwenyezi Mungu kama ulivyofanya vizuri umbo langu, fahasin khuluqi, basi zifanye vizuri tabia zangu. Rawahu Ahmad wa sahahu Ibn Hibban, ipokea Ahmad na Ibn Hibban kaisahisha. Tena haiko kwenye vitabu vikubwa vikubwa. Siku moja wakati nasomesha hadithi hii, mtu mmoja aliniuliza akamwambia, je, kama mimi mwenyewe umbo langu baya, kama sura yangu mbaya, naomba vipi dua hii?
Nikamwambia inaweza kuwa mbaya kwa mtazamo wako na mtazamo wanaokuangalia, lakini kwa Mwenyezi Mungu hakuna ubaya. Walaqad khalaqna al-insana fi ahsani taqwim, umbile bora kuliko lote katika ulimwengu kapewa binadamu. Na kama hujui hilo, mtizame nyani na watizame wengine. Kwa hivyo wewe utakuwa si mzuri ukilinganishwa na wenzako binadamu, tena kwa mtazamo wako wewe, lakini ukilinganishwa na wanyama na viumbe wengine bado wewe ni mzuri. Lakini hata hilo la binadamu wenzio, wanasema siku moja kuna mtu mmoja mwimbaji kule Tanzania bara alikuwa anaamini kwamba yeye ana sura mbaya kuliko watu wote. Yakafanyika mashindano ya watu wenye sura mbaya. Basi alipokwenda kuingia akatokea mtu ana sura mbaya kuliko yeye, aliondoka mwenyewe. Mwenyewe aliondoka akasema, da, huyu kanizidi kwa ubaya wa sura. Sasa katika hali hiyo, wewe ukisema una sura mbaya, kuna wenzako wana sura mbaya kuliko wewe. Wengine utafikiri makumbi ya nazi yaliyopigwa na jua. Na sura nzuri hali kadhalika, unaweza kujiona wewe una sura nzuri, kukawa kuna watu wana sura nzuri kuliko wewe. Kwa hivyo dua hii iko pale pale. Allahumma kama ahsanta khalqi, ewe Allah kama ulivyofanya vizuri umbo langu, fa ahsin khuluqi, basi sifanye vizuri tabia zangu. Rawahu Ahmad wa Sahih ibn Hibban, kaipokea Ahmad na kasaisha Ibn Hibban. Tunasonga mbele leo, muda tunao. Babu dhikri wa dua, mlango wa kumtaja Mwenyezi Mungu na mambo ya kuomba dua. Neno dhikri manake ni kumtaja Mwenyezi Mungu, lakini pia linachukua maana ya kumtaja Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na kumsalia. Kumsalia Mtume sallam kumeingizwa katika orodha ya dhikri kithawabu, na Mwenyezi Mungu katuamrisha, inna Allaha wa malaikatahu salluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Na aya hiyo imekaa utamu kwa kweli. Kwanza Mwenyezi Mungu kasema inna Allaha, hakika Mwenyezi Mungu, wa malaikatahu, na malaika wake, yusalluna ala nabi, wanamtakia rehma nabii huyu. Kwa hivyo msije mkaona kazi imepewa peke yenu, hata Mungu anafanya, hata malaika wanafanya. Sasa tena mnyewe mnakataa vipi? Ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Kwa hivyo nayo kumswalia Mtume sallam daraja yake ni dhikri. Na Mtume sallam akasema man salla alayya marratan salla alayhi Allahu ashara, atakayenisalia mimi mara moja Mwenyezi Mungu atampa rehema mara 10. Kwa nini? So ile man jaa bil hasanati falahu ashru amthalia, atakayefanya jema moja atalipwa mara 10 yake. Kwa hivyo kumsalia Mtume sallam peke yake ni jema na malipo yake yanaanzia 10 na bado inaendelea. Wallahu yudhaifu liman yasha, akitaka Mwenyezi Mungu anamuongezea zaidi hapo mtu. Kwa hivyo na kumsalia Mtume ni sehemu vile vile ya dhikri. Lakini ipo changamoto moja katika jamii ya Kiislamu siku hizi. Wamekuja wanazuoni wengine kupinga mambo ya maulidi ya barazanji na vitu vingine. Sawa, tunakubali kwa sababu haya ni mambo yana mjadala mrefu tangu zamani kwa wanazuoni. Lakini matokeo yake wakati mwingine yanakwenda watu wanaacha kumsalia Mtume kabisa. Unaweza kukuta watu wanaacha maulidi, lakini wewe Mtume mwenyewe hamsalii. Huyo mtu ambaye anasema maulidi bid'a sawa, kwa hoja zake akasema bid'a, hatuna ugomvi sana, tunakubali ziko hoja zinazokataa, ziko zinazokubali. Lakini wewe unasema maulidi bid'a, asisaliwe Mtume kwa maulidi. Umekaa kitako lini ukamsalia Mtume angalau mara 100? Lini? Hawamsalii Mtume kabisa. Zaidi ya kwenye sala, Allahumma salli ala Muhammadin wa ali Muhammad kama sallaita, kwenye tahiyatu. Na kama mtu ndo hasali ndo kabisa. Na kama Mtume swalla salam mwenyewe singekuwa katika tahiyatu kasema vile semeni Allahumma salli ala Muhammadin wa ali Muhammad, ina maana kuna watu wasingemsalia Mtume maisha yao mpaka wanakufa. No. Na inna Allaha malaikatahu yusalluna ala nabi ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima, wangeitekeleza vipi? Bado suala hili niliwahi kuchagua siku moja kwenye jitimai mada moja kumsalia Mtume, lakini wakubwa wakasema ai, usipeleke. Hawakujua madhumuni yangu nini. Mada nzima nataka kuzungumzia kumsalia Mtume. Ningekwenda katika mawanda mapana masaa matatu huku na huku na wale wanaosema hivi na hivi na hivi, halafu tujitathmini, kweli tunamsalia Mtume sisi inavyopasa? Na alichosema yeye atakayenisalia mara moja Mwenyezi Mungu atamsalia mara 10, tunazitafuta. Hebu tumsalie Mtume zote. Allahumma salli ala Muhammadin wa ali Muhammad. Sawa, zote sigha zinakubalika. Kumsalia Mtume kuna miundo ya kila aina. Haya, twende babu dhikri wa dua.
Na dua vile vile, waqala rabbukum ud'uni astajib lakum. Kuna watu ni wagumu kuomba dua, anaweza kwenda kumwomba mtu pesa kuliko kumwambia Mungu rabbana atina fid dunya hasanatan wa fil akhirati hasanatan wa qina adhaban nar. Wamo. Lakini wewe kwamba Sheikh Msaba, hebu nipe shilingi 1000 hapo nakuomba tafadhali, anaweza. Lakini kusema rabbana atina fid dunya hasanatan wa fil, anaona tabu sana. Yaani kumuomba Mungu anaona shida, kumuomba binadamu anaona ni jambo la kawaida. Himo hiyo, fanyeni uchunguzi. Tabu kubwa sana. Hebu tutiririke. Hadithi ya kwanza anakuja nayo tena, an Abi Hurairata radhiyallahu anhu qala qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yaqulu Allah subhanahu wa ta'ala ana ma'a abdi ma dhakarani wa taharrakat bi shafatahu, akhrajahu Ibn Majah wa sahahahu Ibn Hibban wa dhakarahu al-Bukhari ta'liqan. Hadithi ya kwanza kabisa katika mlango huu anatuwekea Ibn Hajar al-Asqalani. Anasema Abu Huraira kasema mjumbe Mwenyezi Mungu, yaqulu Allah subhanahu wa ta'ala, anasema Mwenyezi Mungu mtukufu. Na hii ni hadithi al-Qudsi. Hadithi al-Qudsi ni maneno ya Mwenyezi Mungu aliyoyapokea Mtume Muhammad sallam, lakini hayamo ndani ya nini? Ya Qur'an. Anasema Mwenyezi Mungu mtukufu katika hadithi al-Qudsi, ana mimi, maa abdi, niko pamoja na mja wangu, ma muda ambao kwamba dhakarani, kanikumbuka mimi au kanitaja mimi. Ile ma dharfia, muda ambao kwamba kama nitaja mimi au amenikumbuka. Maana dhikri ina maana mbili, dhikri ina maana kutaja kwa ulimi na dhikri ina maana kukumbuka kwa mawazo, yani tafakur. Kwa hivyo muda ambao unamtaja Mwenyezi Mungu, muda ambao unamtafakari Mwenyezi Mungu, basi Mwenyezi Mungu yuko pamoja na wewe katika kipindi chote hicho. Na anayetaja kwa ulimi inatarajiwa na kwenye mawazo katafakari, lakini anayetafakari si lazima kwenye mawazo awe kwenye ulimi awe kataja. Na watu wengine ni mabubu, wengine vigugumizi, dhikri zao zinakuwa za kufikiri. Maana kuna kigugumizi mwingine akisema aseme subhanallah atachukua dakika 3. Su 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 b b su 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 b su b, wana vigugumizi vibaya sana. Kwa hivyo yule anaweza akatumia fikra tu, ile subhanallah ikapita kwenye fikra yake tu, nayo ni dhikri vile vile. Tumefahamiana eh? Alafu wakati mwingine hata sisi unaweza kuwa huko kwenye pahala pana zogo nini, ikawa dhikri yako inakuja kwenye fikra, sio kwenye mdomo, kwenye ulimi, nayo ni dhikri vile vile. Basi ana ma abdi, mimi niko pamoja na wangu, ma dhakara ni muda ambao akanitaja mimi au akanikumbuka. Alafu akasema wataharakat bi, na ikacheza kwa ajili yangu, shafatahu, midomo yake. Allahu akbar, Allahu akbar, Allah, la ilaha illa Allah, la ilaha Muhammadur rasulullah, Allahumma salli ala alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillah. Basi hizo muda ambao kwamba mdomo wake unacheza kwa kunitaja mimi, basi itakuwa mimi niko pamoja naye. Akhraja Ibn Majah, kaitoa Ibn Majah, wa Sahih Ibn Hibban, kasahisha Ibn Hibban, wa dhakara al-Bukhari, kaitaja Bukhari ta'liqan, kwa kuitundika, yani yeye hakuiweka moja kwa moja kwa watu walioipokea kutoka kwao, kamrukia mtu ambaye hajakutana naye. Hii katika fani ya hadithi inaitwa ta'liqi, kaitundika, manake Bukhari anapokea hadithi kwa mtu aliyekutana naye, lakini akimtaja mtu ambaye hajakutana naye ndo kaitundika, maana kamrukia mtu ambaye hajakutana naye. Lakini ukitaka hiyo utaisoma kwenye mustalah wa hadithi kwa kirefu. Wa an Muadh bin Jabal, wa an Muadh bin Jabal, na kutoka Muadh bin Jabal radhiyallahu anhu. Imeandikwa Muadh, Muadha. Muadh eh? Sawa, ndio sahihi. Wa an Muadh bin Jabal, na kutoka Muadh bin Jabal radhiyallahu anhu qala, kasema qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, Mtume sallam kasema ma amila ibnu adama amalan anja lahu min adhabillahi min dhikrillahi. Akhrajahu Ibnu Abi Shayba wa Tabarani bi isnadin hasan. Tena hadithi hii haiko katika vitabu vikubwa. Inasema vipi? Ma amila ibnu adama amalan, hajatenda mwanadamu kitendo, anja lahu, kinamuokoa zaidi yeye, min adhabillahi, na adhabu ya Mwenyezi Mungu, min dhikrillahi, kuliko kumtaja Mwenyezi Mungu. Kuna kitendo kinachokuokoa zaidi na adhabu ya Mwenyezi Mungu kuliko kumtaja. Anja, kuokoa, chenye kuokoa zaidi kwa mja na adhabu ya Mwenyezi Mungu kuliko kumtaja. Yaani Mwenyezi Mungu anafurahi sana ikiwa unamtaja, na kumtaja Mwenyezi Mungu na kumdhukuru mara kwa mara kutasaidia sana kukuokoa na moto. Na Mtume sallallahu alayhi wasallam alilijua hili, na alijua kuwa sisi tutakuwa wavivu kumtaja Mwenyezi Mungu. Ndio maana kwenye sala ukirukua akasema useme subhana rabbil azim wa bihamdi, au subhana rabbil azim mara moja kama unasali peke yako, mara tatu kama unasalisha watu, au mara tatu ukitaka, hata kama unasali peke yako, na kama unasali sala za sunna hata mara 11. Na subhana rabbil azim iko inaishia hapo, na iko subhana rabbil azim wa bihamdi, zote sawa. Unaona, kwa sababu tupate kumtaja.
Ili tuokoke na nini? Na moto. Asili ya sala hakuambiwa akirukuu mtu aseme nini. Ilikuwa ni kwenda tu chini vibao, ukakaa kidogo, ukarukuu, ukanyanyuka, ukaenda ukasujudu, ukanyanyuka basi. Lakini Mtume sallam akajua hawa ukiwaekea rukuu haina kitu, watadunda kama chandimu hao. Springi itakuwa Allahu akbar, subhanallah, Allahu akbar, ding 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 ding, wanakwenda kurudi. Hapa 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 lazima niwachomekee kitu hapa wafanye. Akatuwekea zile tasbihi, na kule chini subhana rabbiyal ala au subhana rabbiyal ala wa bihamdi mara tatu na kuendelea. Kama unasali peke yako na sunna unaweza kufika mpaka 11. Manake isingekuwa hivyo tungemzidi kuku kwa kudonoa. Tungedonoa kuliko kuku kwenye sijida. Pa pa pa, si nimeambiwa niguse tu pa pa pa, angekuja zake juu mtu. Sasa akaziweka zile tumtaje ili tuokoke pia na moto kwa kumtaja Mwenyezi Mungu. Haya ndio mambo aliyoyaona akayaweka mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tumeelewana eh? Na hii nayo akhraja Ibn Abi Shayba wa Tabarani bisnadin hasan, haiko katika maduka makubwa lakini nzito kweli kweli. Wa an Abi Hurairah radhiyallahu anhu qala qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam ma jalasa qaumun majlisan yadhkuruna Allaha fihi illa haffatuhumul malaikatu wa ghashiyatuhumur rahmatu wa dhakarahumullahu fi man indahu, akhrajahu Muslim. Hadithi ilimpiga nayo mtu mmoja hii ya uso, yukumpiga nayo na uso akahangaika kweli kweli. Sasa hii hadithi inatupa picha. Ma jalasa qaumun majlisan, hawajakaa watu kikao, yadhkuruna Allaha fihi, wanamtaja Mungu ndani yake, illa isipokuwa hafatumul malaikatu, huzungukwa na malaika. Kama kule akasema watara almalaikata hafina min hawli alarshi, Hafatumul malaika, watazungukwa na malaika. Wa ghashiyatuhumur rahma, na watafunikwa, au Kiswahili cha ndani watagubikwa na rehma ya Mwenyezi Mungu. Kugubikwa manake ni kuenea ile rehma kote kote, ndio gubi. Kama tunavyosema mgonjwa wa malaria alikuwa na homa akajifunika shuka gubi gubi, manake wote hakuachia kitu, ndio ghashia. Basi wa ghashiyatumur rahma, watafunikwa gubi gubi na rehma za Mwenyezi Mungu. Wa dhakarahumullahu, na Mungu atawataja fi man indahu, katika wale alionao kule malaika kwenye kikao cha Mwenyezi Mungu, mbele ya malaika watatajwa na hawa watu kwa malaika wale na Mwenyezi Mungu, kwamba waja wangu wale wanafanya kitu fulani, wanafanya kitu fulani. Heshima kubwa sana ya kutajwa na Mwenyezi Mungu katika kikao cha malaika. Hasa hii inaonesha dhikri ya pamoja ipo. Iko wapi dhikri ya pamoja? Kuna watu tena hadithi hii kaipokea Muslim, na wao wanasema hadithi waipake wanaitaka kwa Bukhari na Muslim tu. So hii hapa watuoneshe wapi wao wanakaa pamoja kumdhukuru Mwenyezi Mungu. Bora hao watu wa tarika Kadiria na Shadhilia wanakaa pamoja kumdhukuru Mungu kuliko hawa wanaosema wao wanashika za Bukhari na Muslim. Wapi wamekaa pamoja wakamtaja Mungu? Wao wanasema hizi zetu za baada ya sala hawazitaki, au wanasema zisifanywe kwa sauti. Sasa nyie mnakaa kwa pamoja mnamtaja Mungu tena, alafu mtakuwa kimya nyote, au kuna sauti itatoka lazima ili lile jambo la pamoja lithibitike? Kama mwingine anasinzia je? Inatakiwa wakati mwingine ikitokea matatizo msaada kwenye tuta. Hiyo tumeisema, basi Mwenyezi Mungu atataja. Kaitoa Muslim hadithi hii kwenye kitabu chake. Si hadithi ambayo wanaweza kuikiuka baadhi ya watu Sisi wengine hatuna tatizo, tunachukua ya Bukhari, ya Muslim, ya Tirmidhi, ya Abu Daudi, ya nani Wale waliozikataa hizi nyingine bado huku kwenye Muslim na Bukhari ziko zinazowasakama. Haya, wa anhu, na kutoka kwake tena sahaba huyu huyu aliyetangulia ambaye ni Abi Huraira radhiallahu anhu, qala, kasema qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, Mtume sallam kasema, ma qa'ada qaumun maq'adan lam yadhkuru Allah fihi wa lam yusallu ala an-nabiy illa kana alaihim hasratan yawm al-qiyamah. Akhrajahu Tirmidhi wa qala hasan. Hawajakaa watu kikao, ma qa'ada qaumun maq'adan, hawajakaa watu kikao, lam yadhkuru Allah fihi, hawakumtaja Mwenyezi Mungu ndani yake, wamo katika mambo yao tu. Walam yusallu ala nabii, wala hawajamsalia mtume. Umeona jambo la kumsalia mtume linaingia tena kwenye nguvu ya kumdhukuru nani? Mwenyezi Mungu. Kila penye dhikri na kumsalia mtume ipo, na hili nalo tunalisahau. Illa isipokuwa kana alaihim hasratan, kwa kwao majuto yaum alqiyama, siku ya kiyama. Tumekaa kikao hiki hatujamtaja Mungu wala hatujamsalia mtume ndani yake, siku ya kiyama watajuta, kwa sababu kuna thawabu nyingi zimewekwa, wao wamekaa kwenye kikao kile hawakuweza hata kumsalia mtume wala kumtaja nani? Mwenyezi Mungu. He, Akhrajahu Tirmidhi wa qala hasanun, akaitoa Tirmidhi na akasema hadithi hii ni nzuri. Nataka tutulie hapa leo kwa leo, tutatoa nafasi tu ya maswali. Hadithi hii inaleta maana ya kinyume cha ile hadithi iliyotangulia. Iliyotangulia inasema wakikaa wakamtaja Mungu yatatokea haya. Hii inaonyesha wakikaa wakaacha kumtaja Mungu watajuta. Kwa hivyo hizi hadithi mbili zinajenga ile ile dhana moja ya kwamba Mwenyezi Mungu atajwe katika vikao. Tumefahamiana eh? Wakimtaja Mwenyezi Mungu watapata haya, wakiacha kumtaja Mwenyezi Mungu watajuta. Na ndani yake limo jambo la kumsalia Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Basi tufike hapa. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.